Za kisiasa. Lakini wakazi wa kata ya Mpanga Kipengere wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya wamelalamikia shirika la hifadhi ya taifa Mpanga Kipengere kwa kuwafanyia vitendo vya unyanyasaji na kupora ardhi yao. Malalamiko hayo yametolewa katika mkutano wa hadhara uliohusisha wananchi, uongozi wa halmashauri ya mji Rujewa na uongozi wa hifadhi hiyo, mkutano ambao umelenga kumaliza mgogoro uliopo. Tupate taarifa zaidi.
Sasa tunakwambia Katunzi ndio anayetufanyia hovyo huyo na watu wake. Wewe umesema kwamba tusimtaje huyo.
Katika kikao hicho, wananchi wakiongozwa na diwani wa kata hiyo Peter Vincent wamesema wameshtushwa na kuona mpaka unazidi kusogea katika maeneo yao pasipo kushirikishwa na vitendo vya kunyanyaswa na kupigwa kutoka kwa wafanyakazi wa hifadhi hiyo.
Ana visomo, kisomo chao kilimo. Baba, utuwanie imani. Watoto wetu usiku wanawaheshimu, nyinyi mmelala. Wanasema ngoja tunyedaruke tuende kule tukauze vimkaa. Jamani, watu wamewaheshimu, mumelala. Lakini nyinyi kulala hamtaki, mmewafisia watu darajani, tumekuwa vidigidigi. Wenyewe ni binadamu.
Leo ndio sisi tunatandikwa halafu tunapeleka ugali. Hapa kuna siku yatakuja mambo mengine. Kama ulivyosema sheria tusichukue mkononi, ila wao mlawaruhusu wachukue sheria mkononi. Na sisi kuna siku tutajibu mashambulizi. Nife afe. Nife afe, haiwezekani ndugu yangu apigwe adhalilishwe hapa halafu walale hapa. Kingine cha kwanza watutolee wakakae kwenye mpaka wao ule wa kwanza. Leo ni sehemu ya
Sasa kama wanapigwa wakiwa huku mjini, je, akikutwa kule itakuwaje? Na ndiyo maana tunaogopa mipaka hiyo ikiwekwa, lazima tukubali wataisimamia mipaka ile. Hawatasema tena huu mpaka tumeonyesha tu, hapana. Mpaka huwa uonyeshi, ukishawekwa ndio mpaka huu. Kwa hiyo tukubaliane naye kuwa aisitishe ile mpaka tutakapokuwa tumeweka mazungumzo mazuri kati ya wananchi na viongozi huku juu.
Mtendaji wa mamlaka ya mji Festo Mkemwa anatoa ufafanuzi wa kumbukumbu ya baadhi ya vikao vilivyowahi kufanyika na viongozi wa serikali, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, waziri wa maliasili na utalii.
Kilichotuleta leo hapa ni huu uendelezaji wa mpaka huu uliopo sasa hivi. Kwa hiyo hatuna sababu tena ya kuanza kurudi nyuma kwamba twende kwenye mpaka wa kwanza sijui kilomita 9 sijui kilomita ngapi. Vitu kama hivyo ndio ambao tumesema hebu tukubali na sisi tu, wao waache huku na sisi tuache huku. Sana.
Meneja wa Mpanga Kipengere Julius Wandongo anatoa ufafanuzi kuhusu mgogoro huo na kueleza dhamira ya shirika.
Ule ulikosewa, hauko kwenye tangazo la serikali na hauko kwenye ramani. Unaona? Sasa kama ni vyema tufeke mpaka kwa mujibu wa tangazo au kwa mujibu wa sheria ili uwe wazi, ufahamike kwamba swala la maombi ya wananchi yanafahamika. Alikuja hapa nani mheshimiwa wetu Waziri Maige wa Maliasili, baadaye alikuja mpaka waziri mkuu. Hilo linafanywa kazi. Sisi kwa sababu ni usimamizi wa sheria tuko hapa kwa ajili ya kwamba mpaka ufyekwe ili uwe wazi ufahamike kwa wananchi. Swala la kwamba mtaondoka Ulaya linafanywa kazi kivingine.
Aidha, wananchi hao wamemwomba meneja wa pori hilo kuhamisha kambi ya watumishi wake toka katika makazi ya watu na kwenda hifadhini, ombi ambalo limekubaliwa na kutekelezwa ili kuleta amani wakati ufumbuzi ukitafutiwa mwarobaini wake.
Omba jamani, Watanzania tusipigane. Watu wanapigana Burundi ndiko wanakopigana. Sisi tusipigane. Hilo nimesema nithibitishe hilo bwana manager, kwa vile kwangu ndio kumebaki huku sasa kidogo kumetulia, na kule ndio kwa wananchi wangu Wasukuma, Masai na kila kazi. Na kuomba makosa binadamu anaweza kawa nayo, akaingiza ng'ombe hapa hapa, kaingiza kitu gani, lakini mnaelewana, sio kupiga. Kwa hilo ndio ombi langu.
Hifadhi hiyo yenye ukubwa wa square mita za mraba 1574 iliyotangazwa kupitia gazeti la serikali namba 483 Oktoba 10, 2002 kuwa hifadhi ya akiba ya Mpanga Kipengere, ambayo mipaka yake imekuwa ikihamishwa zaidi ya mara tatu na kuleta sintofahamu kwa wananchi wanaozunguka eneo hilo. Frederick Siwale, Star TV, Mbarali, Mbeya.